Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Muba, mambo mzima.
Poa mzima kabisa.
Congratulations for the win, but sorry for the not qualified to the next.
Asante, asante, asante sana. First of all, tunamshukuru Mungu for giving us this opportunity. We want to know, but unfortunately we couldn't qualify to the next stage. It's a good step for us, so we go home and go and prepare for the league and the community we are going to play.
What was so easy today for scoring goals, and then what was so hard for the last game?
For the first game, we gave Singida Big Stars respect, much respect, because you know most of our players are upcoming players. So for the first game, we were really having a tough time because you give the respect and kind of fear and panic, you know, football. But after the first half and the second half, you saw the game changed. So after the game changed, you said, so if that's the case, we can play the same as them. So we came with a different tactics. That is why we were able to.
You are going to Zanzibar League now.
Yeah, yes.
What as players you are talking about the Zanzibar League?
The Zanzibar League, as we are going to play the Zanzibar League. We are going to play the Community Shield and the league itself. The FA Cup is also there. So we are focusing to win treble. That is what we are focusing.
Winning treble.
Yes.
Sawa, asante. Muba, umekuja kusalimiwa na mtoto, lakini na mama mtoto.
Yeah.
Mama njoo, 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 njoo tupige story.
Okay.
Uko na sawa, uko umekuja kutembelewa na mama, ni mke wako. Mama, tuelezee ilikuwaje kumshuhudia mume wako akicheza leo?
Nimefurahi sana maana mechi ilikuwa nzuri na umeondoka na ushindi.
Licha ya kutoka qualify ya kupiga. Lakini hawajafuzu kwenye mashindano haya. Kitu gani unaweza kumwambia?
Namwambia endelee kukaza buti na namwombea pia sana.
Asante.
Amina.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.